Miaka 13 ya moto wa uamsho, na wasalimia wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni mchungaji Dr. Alimosa Mwasangopole wa kanisa la Songea mjini na mkoa wa Ruvuma. Nimesimama mbele yako mchana huu kuleta somo ambalo mimi katika maisha yangu limenisaidia sana kuto kuyumba na kuto kuhangaika na imani nyingi zinazotokea hapa duniani. Na somo lenyewe linaitwa Mwenye Haki Ataishi kwa Imani. Lakini nataka tujue imani ni kama tunda. Tutaangalia matunda aina 9 ya kiroho ambayo yanapatikana katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 5, 22 na 23. Tunasema haya matunda 9 yote yakikua yanaleta kitu kimoja: aminifu, uaminifu na msimamo kwa Mungu. Na tutaanza kujifunza haya matunda tukiangalia umuhimu kati ya matunda na karama. Maana watu wanachanganya matunda na karama za Roho Mtakatifu. Nataka unisikilize vizuri. Karama ni nini na matunda ni nini? Matunda na karama. Naanza kutofautisha na kwamba mti hutambulikana kwa matunda yake. Mti wenye afya huzaa matunda yenye afya. Utasoma Mathayo 7 mstari wa 17 hadi 20. Tunasema kwamba pia ni vigumu kutambua mti usio na matunda kwamba ni mti wa aina gani. Vile vile karama aliyo nayo mtu ni vigumu kutujulisha aina ya mtu mwenyewe. Kwa njia nyingine, tunda la Roho huonyesha asili ya maisha inapotoka na hutokea tu katika kukua kiroho kwa mtu. Sasa nataka niongee kidogo. Watu wengi wamebabaika sana na vitu vinavyoitwa karama za Roho, na wengi wanatafasiri kwamba mtu akiwa na karama za Roho Mtakatifu basi huyu mtu ni mtu wa Mungu sana. Lakini kumbuka kwamba karama zinaitwa karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu ni Roho mwenyewe anayezigawa. Soma sura ya Wakorinto wa kwanza 12 inazungumzia karama. Hizo karama zinatolewa tu kama apendavyo Roho Mtakatifu kumgawia kila mmoja. Sasa karama, na hizo ni karama tunajifunza ni za muda. Karama zipo kwa muda, si za kudumu. Utanisikiliza ninapoendelea kufundisha. Nasema kwamba karama ni uwezo. Uwezo ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayomthibitisha Kristo.
Katika mikutano ya Injili, tunapoombea wagonjwa, ili kwamba Yesu ajulikane kwamba yu hai. Tunamwamini mtu aliye hai. Karama za Roho Mtakatifu zipo kumthibitisha Kristo kwamba yeye yu hai. Tunamwabudu Mungu wa kweli aliye hai, na anathibitishwa kwa ishara na miujiza inayotendwa na Roho Mtakatifu. Ingawa mtu ndiye anaonekana kutumiwa na hizo karama na mtu ndiye amevikwa hizo karama, lakini huyo mtu hawezi kutuonyesha kwamba kwa kutumia hizo karama yeye ni mtakatifu. Hapana, hizo hazituthibitishi kwamba mtu ni mtakatifu. Naomba unisikilize. Mara nyingi huko nyuma watu walikuwa wanaonyekea sana watu waliokuwa wakitumiwa na Mungu kwa karama na kudharau wachungaji wao, kwa kuwa wao wapo hawazioni karama, lakini wakadharau wakasahau ya kwamba Mungu ndiye amegawa hizo karama. Kwa kuwa watumishi wa Mungu si wote walio sawa, kila mtu ameitwa kwa namna yake. Mwinjilisti amevikwa uwezo. Mwinjilisti amevikwa uwezo wa kutumiwa na karama za Roho Mtakatifu ili kumthibitisha Yesu anayemhubiri. Lakini huyo mwinjilisti karama haziwezi kutuonyesha kwamba kututhibitishia utakatifu wake na uaminifu wake. Lakini matunda huonyesha tabia. Jambo la pili, matunda huonyesha tabia. Haya matunda hayatokei tu, yanatokea pale mtu anapokuwa kiroho. Nimesema tunda ni kama mti. Mti ukipanda unautilia mbolea, unamwagilia maji, unakuwa, na unapozaa unaona matunda yametokana na huo mti uliopanda, unaanza kuyala. Tabia ya mcha Mungu itatokea tu pale ambapo neno la Kristo ndilo chakula cha tunda la Roho, na imani inakuwa kwa njia ya neno la Mungu. Biblia inasema kwamba chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwa hiyo kukua kwa imani kwa mtu wa Mungu kunasababishwa na vitu vifuatavyo. Kwanza, huyo mtu anasoma neno la Kristo na kuliamini. Lazima aiamini Biblia kwamba ni neno la Mungu lililo hai na ambalo halibadiliki, lisemavyo ndivyo lilivyo. Na anapoliamini la Mungu na kuishi katika maneno yale, ni sehemu mojawapo itakayokwenda kuyabadilisha maisha yake ya kiroho. Uaminifu wa ibada, kusikiliza watumishi wa aina mbalimbali katika nyumba ya Mungu. Mtu mwenye kuwa mtu wa maombi, kuwa na ushirika na Mungu Baba kwa njia ya maombi. Kumbuka kwamba si tumeokoka, kitu kikubwa kuwa washirika pamoja na Baba. Umeokoka ili uwe mshirika na Baba. Kwa njia ya maombi unakuwa na ushirika, unapata vitu vya rohoni vya kujenga tabia yako, vya kujenga imani yako. Roho Mtakatifu ametuma kukaa ndani yako kukusaidia wewe kuiumba tabia ya Kristo, Kuunga uaminifu wa Kristo, kwa sababu Roho anamjua Kristo na anaijua tabia yake. Kwa maisha ya Mkristo ambaye anatembea katika neno la Mungu na Roho Mtakatifu akiwa ndani yake, Roho atalikuza hilo neno na kulipa ufunuo ndani ya maisha yake, na kubadilika kutatokea tu, na huyo imani yake itakuwa na kukomaa na kuzaa hayo matunda 9 yanayosemwa katika Biblia. Kwa hiyo matunda nimesema yanatuonyesha asili yake inatoka wapi. Asili yake ni Mungu. Lakini karama hazituonyeshi asili ya mtu ni wa aina gani. Na pia kumbuka kwamba karama ni uwezo wa muda, lakini tabia ni kitu cha kudumu. Kwa njia nyingine tunasema kwamba je, kitu gani cha muhimu, uwezo au tabia? Lakini nasema kwamba kumbuka kwamba uwezo ni wa muda tu, lakini tabia ni ya kudumu. Utasoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 8 mpaka 13. Kumbuka kwamba sisi hatuongozwi na karama na uwezo, tunaongozwa na neno la Mungu. Hatuongozwi na karama zilizo mtu. Neno la Mungu ndiyo taa na mwanga wa njia zetu. Sasa ndugu zangu, kipi cha faida kwako? Tabia tunayoikuza katika maisha haya hutuonyesha tutakavyokuwa umileleni. Siku moja tutaachana na karama, lakini tabia zitakuwa pamoja nasi daima. Pana tofauti kati ya karama na matunda, lakini hivi vitu vyote vinahitajika. Nimalize kwa kusema kwamba ndugu yangu, usibabaike na karama alizonazo mtu. Hazituonyeshi mtu alivyo. Hata mtu asiyemcha Mungu anaweza kutumiwa na karama. Tuna mifano iliyo hai kabisa. Watu wameanguka dhambini, lakini wanatumiwa na karama. Karama hazituonyeshi mtu kwamba huyu ni mtu wa Mungu hata kidogo. Lakini matunda ya Roho yanatuonyesha asili ya mtu mwenyewe. Kumbuka kwamba karama zitakoma, lakini matunda ya upendo hayatakoma kamwe. Na kushauri, soma neno la Mungu, hudhuria ibada, uwe mwaminifu kumtii mchungaji wako na watumishi wa Mungu. Maisha yako ya kiroho yatabadilika, imani yako itakuwa, imani yako itaongezeka, imani yako itazaa matunda. Mungu akubariki.